Yes, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi kuhusiana na Deni App, lakini kama ambavyo tumekuahidi kwamba Mic ya Deni App itakutembelea ofisini kwako. Mimi naitwa Binti Minhaji, unaweza ukanifollow hivyo kule Instagram kama Binti Minhaji, lakini pia unaweza ukatufollow kama Deni_Tanzania. Hii leo niko hapa JMTRONICS Supplier. Kubwa zaidi ni kupiga na story kuhusiana na kile ambacho anakifanya, lakini na yeye kama mfanyabiashara ambaye anatumia Deni App, tunatamani kusikia story kuhusiana na yeye, kwa nini anatumia Deni App, inamsaidiaje? Hayo yote tutakuja kuyafahamu hapa. Niko Kimara Temboni na hapa ndipo ambapo tunazungumza mengi kuhusiana na Deni App. Kumbuka hii ni Mic ya Deni App. Yes, kaka, habari?
Salama kabisa.
Okay, kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi anatamani kufahamu jina lako halisi ni nani ukiachana na lile jina la biashara.
Jina langu ni James Mwakajonga.
James Mwakajonga. Kwa ile JMTRONICS Supply imetokana na James.
Combination ya J M, J and M.
Okay, sawa. Kubwa zaidi wewe ni mtumiaji wa Deni App.
Yeah, mtumiaji wa Deni App.
Swali la kwanza natamani kufahamu kutoka kwako, Deni App umeifahamu kupitia nani ama umeifahamu kupitia mitandao ya kijamii? Kuna ile mtu anakutonya tu anakupa taarifa, bwana, ukiwa kama mfanyabiashara ukitaka kufanya biashara kirahisi, hebu tumia app ya Deni. Wewe kwako ilikuwaje? Ni mtu kakutonya ama ulitazama kupitia mitandao ya kijamii ukaona?
Kwangu mimi niliona kupitia mtandao, kupitia Instagram. Mimi ni mtumiaji wa Instagram. Kwa wakati napita pita nikaona kuna kitu kinaitwa Deni App. Baada ya kusoma nikaona mbona kama inahusiana na biashara, kwa maana kwamba wana huduma, mteja akihitaji bidhaa unamfikia then malipo na anafanya bila kupokea. Nikaona yes, hii ni nzuri. Kwa toka hapo, na kwa sababu nilikuwa na wateja mikoani, na mara ya kwanza nilikuwa nafanya kama risk taker, na tumia mtu bidhaa then anafanya malipo bila kupokea, lakini tunakuwa tufahamiani. Kwa hiyo nilikuwa napata changamoto, wengine wanakimbia na mizigo, umeona. Kwa baada ya kuona kwamba kuna Deni App, nikaamua kufuatilia, nikaanza nao kufanya kazi na mpaka sasa najivunia.
Una muda gani kwenye biashara yako? Maana nimekusikia hapo unavyozungumza, mwanzo ilikuwa kidogo changamoto, wateja wanakuwa si waaminifu. Natamani kufahamu muda wako tangu umeanza hii biashara.
Kwa biashara rasmi mpaka sasa nina kama na miaka miwili na miezi kadhaa. Yeah.
Sasa ukijipimia tangu umeanza kutumia Deni App inakusaidia kwa namna gani kutengeneza uaminifu ambao awali ulikuwa haupo kwa wafanyabiashara?
Toka naanza kutumia Deni App, kwanza ninaona kuna mafanikio makubwa. Kwanza inajenga imani kati ya mimi mfanyabiashara pamoja na wateja wangu. Kwa hiyo imekuwa imefungua wigo na mimi nilikuwa najiamini mpaka sasa ninapotangaza biashara zangu natangaza kwamba tuna mawakala nchi nzima. Kwa hiyo inanipa heshima fulani, nguvu fulani kwamba najidai na biashara yangu, na pia hata wateja pia wanakuwa na imani, kwa sababu wateja pia wanapata changamoto sana mtandaoni. Wanapoona bidhaa, kuna bidhaa wanapenda, lakini unakuta wengine sio waaminifu. Kwa hiyo unakuta mwingine amelipia lakini anapotea moja kwa moja. Lakini sisi tunapoaminisha kwamba mzigo utapokea baada ya kupokea, hiyo inamjengea imani kubwa kwa mteja.
Mara ya mwisho kujaza taarifa ya mteja wako, kwa maana mzigo ambao unautuma kwa mteja wako, ilikuwa ni lini na huo mzigo ulikuwa unaelekea mkoa gani?
Mara ya mwisho ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 12 ambao tulikuwa tunatuma kuelekea Zanzibar.
Okay, unazungumzaje uaminifu kwa wafanyabiashara? Deni App imekusaidiaje kutengeneza uaminifu wako kama JMTRONICS Supplier, ukichukua product kwake ni product bora?
Mimi kitu ambacho nawagarantia wateja wangu ni kwamba endapo kuwa kuna changamoto yoyote katika bidhaa, huwa tunakuwa tuko karibu sana na wateja wangu kwa kuwahudumia, kwamba kama inahitaji marekebisho tunarekebisha, kama haiko vizuri basi tunaweza kumbadilishia.
Deni App kuna feature mpya inakuja, kwa maana hivi karibuni wateja kutumia app ya Deni kulipia mzigo, lakini hiyo pesa wewe haikufikii mpaka pale ambapo atakuwa amepokea mzigo. Unaizungumziaje hii feature kwanza?
Kwa hii feature kwangu mimi naisubiri kwa hamu sana, kwa sababu kwa saizi napata changamoto sana. Kuna baadhi ya wateja unatuma mzigo then wanapotea, na mpaka saizi kwenye hapo nina mizigo kama mitano hivi wateja hawajaenda kufuata mizigo. Kwa hiyo hii inategemea kwamba itaweza kunitatulia sana hizi changamoto. Yeah.
Mauzo yameongezeka kwa namna gani baada ya kutumia hii app? Maana nimekusikia kusema ile kwenye matangazo unapatikana mikoa tofauti tofauti, imekuongezea kwa namna gani mauzo?
Kwa upande wa mauzo imeniongezea kwa sehemu kubwa, kwa sababu sio niwekeje, lakini imeniongezea tofauti na hivi physically na hapa.
Sawa, kwa yule mfanyabiashara ambaye hatumii app ya Deni, una nini la kumwambia?
Mimi nachomshauri kwamba anachelewa, inatakiwa wahi, kwa sababu wateja ni wengi mikoani, wanahitaji uaminifu. Kwa kupitia Deni App inaweza kutuunganisha kati ya mteja na mfanyabiashara. Kwa watumie Deni App.
Ina uaminifu mkubwa na ni kwa asilimia zote.
Tuelezee kuhusiana na biashara yako. Kwa nini vifaa vya simu na kompyuta si biashara nyingine? Kwa nini umeamua kufanya biashara hii?
Mimi mwanzo wa biashara hii nilikuwa napata changamoto za simu. Nilikuwa niko polini. Kwa hiyo wenzangu pia wanahitaji simu, wanaagiza mjini. Kwa nikawaza kwa nini mimi sifungue biashara ya simu pamoja na kompyuta? Kwa hiyo nikaanza kwa staili hiyo, lakini mwanzo nilikuwa nafanya vitu bidhaa tofauti tofauti vya mapambo, nini, bidhaa za watoto, kwa sababu ilikuwa ni online business. Kwa baadaye nilivyoona mbona kama huku kunafaa zaidi, kwa nikaanza kuweka nguvu zaidi kwenye bidhaa ya simu pamoja na kompyuta. Nimeanza hivi karibuni tu, lakini kwa nguvu kubwa nimeweka kwenye vifaa vya simu.
Sasa hivi kila mfanyabiashara ni muuzaji wa simu, yaani kila mtu ni muuzaji wa simu. Hii competition ya biashara hii, wewe kwako unaichukuliaje? Unachukua kama ni fursa au unaichukulia kwa namna hivyo tu kwamba ipo ipo?
Kwangu mimi naitumia kama ni fursa, kwa sababu wateja pia ni wengi na wateja wanaangalia simu ambao wanapata huduma nzuri na unakuwa unatengeneza kama familia. Kwa kuna wengine ukiwahudumia vizuri lazima atakuja na atakuletea watu wengine. Kwa ni biashara bado ambayo ni pana, ni pana.
Hii huduma ya lipa baada ya kupokea ni kwa watu wa mikoani tu ama hata wadau pia wanapata huduma hii?
Hata Dar es Salaam pia wanapata huduma hii, kwa maana kwamba tunapomfikishia mzigo na akaukagua akaona uko vizuri, basi ndo anafanya malipo. Yeah.
Natamani kwa ule ambaye anakutazama fahamu, naona vitu vingi sana unaviuza, cover za simu, flashi, chaji. Kwenye soko hatupingani na feki na original vinakuwepo, na moja ya watu ambao kiuhalisia mnatupaga changamoto ni nyinyi pia wauzaji wa hivi vifaa. Unakuta chaji tayari hiyo haipeleki. Unakabiliana nao vipi kutengeneza uaminifu kwamba nikichukua kitu kwa JMTronic ni kitu original?
Bidhaa zinakuwa za bei tofauti tofauti. Kwa kuna wengine ambao wanakuwa na low quality na high quality. Kwa hiyo mteja tunamweka wazi kabisa, bwana, kulingana na pesa yako hii unaweza kutumia kwa muda fulani, hii unaweza kutumia kwa muda mrefu.
Kwa hiyo hapo sio feki, ila tu ni kutokana na
Unajua wakati mwingine pia kulingana na gharama ndio inadethermine kwamba hii kitu ni fake au ni original. Kwa hiyo huwezi kupata, hebu tuchukulie mfano labda kitu labda cha shilingi 10,000, sawa, ukakitaka ukipata kwa shilingi 2,000, actually haiwezekani, lazima itakuwa na low quality. Kwa hiyo wakati mwingine hata sisi tunapochukua huko, tunapojumua kunakuwa na bei tofauti, lakini ukiuliza kwa nini, nakwambia hii ni quality kubwa, hii quality yake ni ndogo. Yeah.
kwa chochote kile ambacho unatamani kuzungumza, chochote ili yule ambaye anatazama aweze kukuelewa zaidi, ama pia unatamani kushauri zaidi kuhusiana na Deni App, nafasi ni kwako tukusikie.
Mimi ninachoshauri kwa watazamaji waifuatilie Deni App kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia ni 100% uaminifu kwa habari ya kuunganisha kati ya wateja na mfanyabiashara. Yaani hiki ndio ninachoweza kuwashauri wafanyabiashara ambao bado hawajaweza kujiunga na Deni App. Yeah.
Unatumia mitandao ya kijamii na uzuri umesema biashara yako pia unapush kupitia mitandao ya kijamii. Wanataka pia kusikia hapa, maana mtu akichukua product kwako inaweza ikamfikia kokote, ndio time ya kwako pia hii ya kuzungumza.
Yeah. Kwangu mimi kwenye mitandao ya kijamii kwa Instagram natumia JMTRONICS Supplier, na kwa upande wa Facebook natumia James Mbotei katika page. Yeah.
Tuhakikishie basi kama vitu quality.
Kwangu mimi katika bidhaa zangu kwa asilimia kubwa ni quality,
Kama kuna nini na nini na nini?
ambapo hapa kuna vifaa vya simu na vifaa vya kompyuta, lakini pia tuna huduma nyingine. Kwa mfano kama mtu anahitaji kuweka stika kwenye cover za simu, basi tuna mashine ya kisasa ambayo tunaweza tukamkatia kulingana na aina ya simu yake.
Natamani kufahamu mkoa gani ambao una wateja wengi wamepokea mizigo yao kwa agent wa Deni.
Mikoa ambayo wateja wamepokea mizigo kuna Dodoma, Mwanza, Arusha, Moshi, Zanzibar. Hii ni mikoa ambayo wateja wengi wamekuwa nikituma mizigo.
Kwa mikoa hiyo kwako inafanya vizuri sana.
Kwangu mimi inafanya vizuri sana. Yeah.
Yes, huyo ni JMTronic Supplier. Tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na Deni App, lakini pia kuhusiana na biashara yake. Wakati mwingine tena utafahamu hii mic ya Deni App inafika ofisini kwa nani. Mimi sina la ziada, naitwa Binti Minhaji. Unaweza ukanifollow hivyo kule Instagram kama Binti Minhaji, lakini pia una nafasi nzuri ya kutufuatilia kupitia page yetu ya Deni_Tanzania. Bye.